Wapangaji wawili katika ploti moja katika mtaa wa Shabab huko huko Nakuru vilevile wanadaiwa kufungiwa ndani ya nyumba kwa muda wa mwezi mmoja na mwenye nyumba kwa kukosa kulipa malimbikizi ya deni la kodi ya nyumba. Tukio hilo ni la baada ya mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa akiishi na dadake mwenye umri wa miaka 14 kushindwa kulipa kodi ya shilingi 40,000 ikiwa ni malimbikizi ya miezi mitatu. Kupitia kwa mawakala wake, mwenye nyumba aliamrisha mlango wao kufungwa kwa nje usiku wa manane walipokuwa usingizini. Kwa mwezi mmoja sasa, wawili hao wamekuwa wakipelekewa chakula kupitia dirishani na mama yao.
Majukumu ya maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria mtaani Shabab mjini Nakuru yaligeuka mapema asubuhi ya leo walipolazimika kuwapa uhuru wasichana wawili waliofungiwa ndani ya nyumba yao kwa kukosa kulipa kodi ya nyumba.
Tulifungiwa 29th, tumekaa hapa, tulikuwa tumelala, agents wakafunga, tukiamka tukapata padlocks juu ya yetu.
One of them is a girl aged 22 years, a student of Multimedia University who was on attachment here in Nakuru. And the other one is a girl in Form 2 who has rented a house in Shabab.
Mamaye wawili hao wanadaiwa kuwapitishia chakula kupitia dirishani kwa muda wote waliokuwa mateka.
What took that long time, maybe mamako kuambia polisi ama ku raise alarm?
Okay, si hiyo sasa ni yeye anaweza waelezea.
Maybe.
Situation imekuwa mbaya so.
Wakazi eneo hili wamekashifu kitendo hicho huku wengine wakimtetea mama kwa kuwaacha wanawe pweke.
Mimi kama mama na sina pahali ya kupeleka watoto na nimekuta wamefungiwa na sina pesa ya kwenda kufunguisha, ningefanya nini? Si ningesema tu basi wakae mpaka nipate pesa.
Wangetafuta mwenye nyumba hasa na wajue ni jambo gani watafanya. Kama ni deni walipwe, kama hawezi lipa waambiwe watoe vitu wahame, sio kufungia watoto kwa nyumba.
Polisi wanamtafuta mwenye nyumba ambaye atashtakiwa kwa kukiuka haki za wapangaji. Deni lilikuwa jumla ya shilingi 40,000. Mashirima Kapombe, KTN News.